بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Alif Lam Ra. Hichi ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili uwatoe watu kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza kwa idhini ya Mola wao mlezi, uwafikishe kwenye njia mwenye nguvu msifiwa.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Naye ni Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake vyote viliomo katika mbingu na ardhi. Na ole wao makafiri kwa adhabu kali.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Wale wanaofadhilisha maisha ya dunia kuliko akhera na wanawazuilia watu wasifuate njia ya Mwenyezi Mungu na wanataka kuipotosha, hao wamepotelea mbali.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi wa kaumu yake ili apate kuwabainishia. Basi Mwenyezi Mungu humuacha akapotea amtakaye na akamuongoa amtakaye. Naye ni mtukufu, mwenye nguvu na mwenye hikma.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Na tulimtuma Musa pamoja na miujiza yetu. Tukamwambia, watoe watu wako kwenye giza wapeleke kwenye mwangaza, na uwakumbushe siku za Mwenyezi Mungu. Hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri akashukuru.
وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na Musa alipoambia watu wake, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu aliyokujalieni pale alipokuokoeni kutokana na watu wa Firauni waliokupeni adhabu mbaya kabisa, wakiwachinja wenenu wanaume na wakawawacha hai wanawake. Na katika hayo ulikuwa mtihani mkubwa unaotoka kwa Mola wenu mlezi.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Surat Ibrahim imeteremka Makka. Alif Lam Ra. Kwa kuanzia harufi hizi ni kubainishia miujiza wa Qurani juu ya kuwa imeundwa kwa harufi hizi hizi zinazotumiwa kwa kusemea. Na pia kuwazindua watu waisikilize. Haya yaliyotajwa katika sura hii ni kitabu kilichoteremshwa kwako wewe Muhammad kutokana nasi, ili watoe watu wote kwenye kiza cha ukafiri na ujinga waende kwenye nuru ya imani na elimu kwa kusahilishiwa na Mola wao mlezi. Na nuru hiyo ndiyo njia Mwenyezi Mungu mwenye kushinda wa kuadhibisha na mwenye kuhimidiwa kwa kuneemesha. Njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kuumba na kumiliki kila kiliomo mbinguni na kwenye ardhi. Ikiwa hii ndiyo hali ya Mungu wa haki, basi makafiri wenye kukanya watahilikika kwa adhabu iliyokali.
Hao ndio waliohiari uhai wa duniani kuliko akhera, na wanaozuia watu wasifuate sharia ya Mwenyezi Mungu, na wanataka kuipotoa sharia katika macho ya watu ili wapate kuikataa. Hao ndio wanaoelezwa katika iliyotajwa kuwa wamepotelea mbali na haki. Na sisi hatukumtuma mtume yoyote kabla yako ewe nabii, ila kwa lugha ya kaumu yake ile tuliyomtumia, ili apate kuwafahamisha aliyokuja nayo, na wao wayafahamu na wayaelewe kwa wepesi. Wala si juu yake yeye kuwa lazima aongoke. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye humwacha apotee anayemtaka, kwa kuwa huyo si tayari kuitaka haki. Na humwongoa amtakaye kwa kuwa kajitayarisha vyema kufuata haki. Naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, ambaye hashindiki kwa atakalo na ambaye anayapanga mambo yote kwa mahala pao. Basi haachi kupotea wala haongoi ila kwa hikma yake. Na tulimtuma Musa na tukamunga mkono kwa miujiza yetu, tukamwambia watoe watu wako wana wa Israeli kwenye kisa cha ukafiri na ujinga, wapeleke kwenye nuru ya imani na elimu, na uwakumbushe vituko na nakama aliyopelekea Mwenyezi Mungu kaumu za kabla yao. Hakika katika kukumbusha huko zipo dalili kubwa za kuthibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu, zinamlingania kwenye imani kila mwenye kuthibiti kuwa na ukamilifu wa kuweza kuvumilia balaa na kushukuru neema, na hii ni sifa ya muumini. Ewe nabii, wakumbushe watu wako, huenda wakazingatia wakati Musa alipoambia watu wake kwa kufuata amri ya Mola wako mlezi, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu pale alipokuvueni kutokana na kaumu ya Firauni, nao wakikupatilizeni kwa adhabu ovu kabisa, wakikufanyisheni kazi ngumu, wakiwachinja watoto wenu wa kiume na wakiwaacha wa kike na kuwaweka katika unyonge na udhalili bila ya kuwaua. Na mateso yote yaliyotajwa na kuokoka ni mtihani mkubwa unaotoka kwa Mwenyezi Mungu ili upate kudhihiri uwezo wa kusubiri na kushukuru.